Huhali gani mtazamaji wa Esta TV, na leo nimekusogezea historia ya mwanadada Isha Mashauzi ambaye anatamba na uimbaji wake wa taarabu. Pia ni kusihi tu uendelee kusubscribe, kulike na kushare YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata historia zetu. Langu jina ni Fatna Suleimani, karibu. Isha Ramadhani amezaliwa tarehe 3 Februari mwaka 1982. Ni mwimbaji na mtunzi mahiri wa nyimbo za taarabu kutokea nchini Tanzania. Anafahamika sana kwa kuwa mmoja kati ya walioanzisha kundi zima la taarabu la Jahazi Modern Taarabu, kundi ambalo linaongozwa na Mzee Yusuf. Bi Isha alizaliwa mkoani Mwanza akiwa mtoto wa kwanza kati ya watoto watano katika familia yake. Alisoma shule ya msingi Mnazi Mmoja huko jijini Dar es Salaam kuanzia mwaka 1990 hadi mwaka 1996 alipomaliza darasa la saba. Kwa bahati nzuri kabahatika kuchaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari, lakini aliishia kidato cha pili shuleni hapo kutokana na matatizo mbalimbali ya kifamilia. Isha ambaye ni mwenyeji wa mkoa wa Mara amejaliwa kuwa na watoto wawili na anaishi na familia yake maeneo ya Tandale jijini Dar es Salaam. Sasa anajinadi na falsafa aliyoiita raha ya kuzaliwa mwanamke. Anasema raha ya kuzaliwa mwanamke ni kuwa na uwezo wa kuongoza, lakini kukubali kukosolewa kwa kuogopa kupaza sauti kwa watu kwa kuwa sio utamaduni, pia kumsoma mtu na kujua anataka kufanya au kusema nini. Mashauzi, jina ambalo linatokana na maneno ya mtaani, kujishebedua au kujishaua au kwa Kiswahili fasaha kupenda kujionyesha. Anafanua kuwa tangu enzi na enzi wanawake kwa kutumia jinsi yao wamekuwa wakifanikiwa, lakini kwanza wakijiamini na kuamini wanaweza, kama ambavyo amekuwa akiamini siku zote kiasi cha kujiita jike la simba. Isha alikazia kwa kutoa mfano wasanii wa muziki wa Bongo Flava kuwa hakuna hata mmoja wao ambaye alishawahi kusikika anafanya show ya bure kwa sababu wao walishatambua thamani yao kwa jamii. Isha amesema hawezi kuacha kuimba muziki wa taarabu kwa kuwa muziki wa taarabu ndio umemtangaza na kumfanya yeye kuwa na jina alilonalo hivi sasa, akisema kuwa kwa upande wa Bongo Flava kuna wanaofanya vizuri, hivyo inabidi awaachie nafasi na sio kwamba anaogopa kushindwa. Isha Mashauzi ameeleza haikuwa rahisi kujiamini, anapenda kujifunza pale anapokosea na hapendi kiki kwa kuwa anaamini kwamba muziki wake pekee ni kiki tosha, hivyo hawezi kutafuta kiki, na kama kuna nyimbo yake ambayo anaimba hivyo hawezi kutafuta kiki, na kama kuna nyimbo yake ambayo anaambiwa ameimba vibaya huwa anakaa na kuisikiliza ili kuweza kuifanya marekebisho baadaye. Natumaini umepata kujua historia fupi ya mwimbaji wa taarabu Isha Mashauzi. Langu jina ni Fatna Suleimani. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.